Kujikosha.
Yaani namwambia tu mpango mwingine huu hapa. Sura yangu imeonekana vizuri, mpango ukawe nimesetiwa.
Kwenye YouTube ya Mega FM Arusha pale. Ingia YouTube tu afu andika Mega FM Arusha pale. TukoVizuri, mpango iko safi.
Tuko vizuri, sawa, safi. Sasa mimi nilikuwa na swali moja tu ambalo ningependa kuwauliza madam pamoja na mkurugenzi hapa. Jambo gani ambalo unalikumbuka kwenye sehemu za starehe? Kauli gani ulizokuwa unazikumbuka miaka ya nyuma na miaka ya sasa hivi? Yaani ukiingia, yani sehemu za starehe kula bata, kuna kauli zilikuwa zinatumika sana.
Ukienda sehemu ya kula bata ile,
Hata chache tuseme labda miaka ya kuna zile wanasema enzi za fulani fulani, mkiingia DJ anawarusha.
DJ anaturusha.
Ehe. Madam, kipi unakumbuka?
Mimi sikuwa mtu wa kutoka zamani.
Ulikuwa mtu wa kutoka. Sawa.
Huyu sio vitu vyake hivi. Hivyo ni vitu vyetu hivi.
Sasa mimi kitu ambacho nakumbuka, nilikuwa nimekishuhudia kwa miaka ile ya nyuma na kipindi cha sasa hivi. Kwa mfano kuna tunasema lugha maarufu za kipindi kile. Ulikuwa ukiingia sehemu za starehe, kwanza kuna kauli kama leta kama tulivyokaa. Unaelewa vizuri?
Leta kama tulivyo.
Leta kama tulivyo.
Okay.
Lakini kuna zile kauli kama muongezee 5 huyo. Tutafika mpaka kauli za sasa hivi. Unaelewa vizuri?
Okay. Sawa.
Alafu kuna ile jamani, mbona vinywaji haviendi? Nini jamani, hatujaja kupiga story hapa.
Okay.
Hatujaja kuuza sura.
Hatujaja kuuza. Asante sana. Bwana mzee uko vizuri.
Umenipa tano eh?
Inakuwaje jikoni hawatusikilizi? Unazikumbuka hizo? Alafu kwa nini tunahudumiwa na midume tu, hamna wanawake hapa? Hizo kauli unazikumbuka madam? Nimesema mbuzi mzima eh? Mnachelewa chelewa nini? Wewe hizi kweli kilo 5 hizi? Hizo ni kauli ambazo zilikuwa ni miaka hiyo unazisikia. Au vipi, mbona hamnywi? Kuna watu wanabusu bia badala ya kunywa hapa. Madamu unanielewa vizuri?
Yeah.
Alafu kuna ile wewe mhudumu ameshia open hapa. Maisha kaenda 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 kabadilika.
Mastori ya asubuhi.
Elewa vizuri? Alafu kuna kukamguno fulani. Kaongeza nyingine. Elewa vizuri? Hizi za sasa hivi.
Ya sasa hivi.
Alafu bia zenu bwana mbaya kuliko hata za jirani yenu. Elewa vizuri? Alafu kuna kauli kama dada uliza kwanza, sio unaleta tu pikipiki. Alafu kuna kauli kama usijali tumeshakula majumbani, wewe lete maji makubwa tu hapa na glasi 4. Lakini kuna ile mna kongoro hapa. Hii kauli inasikika sana sasa hivi. Yaani kutoka kwenye mbuzi mzima
Mpaka kongoro.
Kongoro.
Mna kongoro hapa. Unajua kongoro?
Ya, si ndiyo ya ng'ombe?
Miguu ile, ni miguu ile
Ni miguu?
Miguu, spidi za ng'ombe zile.
Kwa
ambayo ime
Spidi.
Eti spidi za ng'ombe.
Miguu, spidi za ng'ombe.
We.
Supu bila finyango bei gani? Watu wafika mbali wewe.
Wanataka tu
Supu bila finyango si maji yenye mafuta. Wewe unafikiri hiyo ni supu sasa?
yenye ladha ya nyama pia.
Alafu kuna zile kauli mimi naziona sasa hivi, yani kutoka kule mpaka sasa hivi. Mtu tunashauriwa bwana kwa afya bia 2 tu. Bia 2 wapi wewe? Sema.
Au mnakunywa tu weekend. Huo ni umaskini.
Au mtu anambia twende mavitu yenu hapa. Hizi kauli
Imepanda kikubwa sana.
kwa kiwango
Kwa sababu kila mtu anaangalia determination ya mfuko wake inahitaji shilingi ngapi. Hiyo basi utaosha vyombo, utafua, utaacha rehani simu yako ya magari.